Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo iliyochambua bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu 99 mifugo na fungu 64 uvuvi, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 22/23 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya mwaka 23/24 kwa fungu 99 mifugo na fungu 64 uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba yangu ya kwanza siku ya leo. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi na kumteua Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge, kuwa naibu waziri. Tunaahidi kutumia uwezo wetu wote kutekeleza wajibu wetu kwa ufanisi na uadilifu na kuhakikisha rasilimali za mifugo na uvuvi zinasimamiwa na kutumika kikamilifu kulichangia mapinduzi ya uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umahiri wake mkubwa anaouonesha katika kuiongoza nchi yetu na kuifanya iendelee kupiga hatua kubwa za maendeleo za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kuaminika kimataifa. Pia nimpongeze Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoshirikiana na Mheshimiwa Rais kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaahidi kuendelea kuwaunga mkono na kutekeleza dira, miongozo na maelekezo wanayoyatoa katika kuwatumikia wananchi, hususan wafugaji, wavuvi, wachakataji, wasindikaji na wafanyabiashara wa mifugo na samaki na mazao yake kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwaombea viongozi wetu kwa Mwenyezi Mungu wawe na afya njema na waendelee kuwapa Mwenyezi Mungu awape hekima na busara katika kuiongoza nchi yetu. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea na usimamizi mahiri wa shughuli za maendeleo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Ruangwa, kwa kazi nzuri ya uratibu na usimamizi wa shughuli za serikali. Pia namshukuru na kumpongeza kwa hotuba yake nzuri ambayo imebainisha malengo na kazi zinazotekelezwa na serikali kwa mwaka 23/24. Wizara ya Mifugo na Uvuvi ipo tayari kutekeleza malengo hayo ili kuwaletea maendeleo wananchi na kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukupongeza wewe binafsi, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kuendelea kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wazi kuwa chini ya uongozi wenu Bunge letu la 12 limeendelea kuwa mahiri katika kuisimamia na kuishauri serikali na hivyo kuongeza ufanisi katika kusimamia rasilimali za umma na kuwatumikia wananchi. Aidha, napenda kuwapongeza wenye viti wa kamati mbalimbali za Bunge kwa kuteuliwa kuongoza kamati hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee napenda kumpongeza Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri kuwa makamu mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wote waliochaguliwa kuwa wajumbe wa kamati. Tunaahidi kuwapa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yao ya usimamizi wa sekta za Mifugo na Uvuvi. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati kwa maelekezo na ushauri wao mzuri waliotoa wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara ya mwaka 22/23 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 23/24. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba wizara yangu itaendelea kuzingatia ushauri, mapendekezo na maoni ya kamati na yale yatakayotolewa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Katibu Mkuu wa Wizara Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu makatibu wakuu Dr. Daniel Elius Mushi upande wa mifugo na Bi Agnes Kisaka Meena upande wa uvuvi kwa kuwa viungo muhimu kati yangu na watumishi na kuniwezesha kutekeleza majukumu ya wizara kwa ufanisi. Kipekee ninawashukuru kwa dhati na kuwapongeza watumishi wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi nzuri wanayofanya katika kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwashukuru wananchi wa jimbo la Mkuranga mkoani Pwani kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa katika kuhakikisha na kuwawakilisha na kuwatumikia katika bunge hili tukufu pamoja na kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo katika jimbo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee napenda kuishukuru familia yangu, hususan mke wangu kipenzi Bi Mariam Abdalla Ibrahim na watoto wangu kwa kunivumilia na kunitia moyo katika utekelezaji wa majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kuwapa pole wewe mwenyewe Naibu Spika, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba kwa matokeo yaliyopatikana kule Morocco. Hata hivyo, naomba pia niipongeze timu ya Simba kwa kiwango kizuri walichoonyesha kwenye pambano lile. Nitumie nafasi hii pia kuipongeza sana klabu ya wananchi, klabu ya Yanga Africa kwa kufanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali.
Mheshimiwa Waziri, muda wako ni mdogo sana, hebu uendelee na hotuba.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ya kombe la CAF. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tunaitakia heri klabu yetu hii iweze kufika fainali na hatimaye ichukue kombe hili la CAF na kuipa nafasi Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia uniruhusu niseme ya kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mifugo na uvuvi ni utajiri. Na kwa sababu hiyo, maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika muda wake huu wa miaka miwili aliyokaa madarakani, tumeshuhudia ya kwamba mifugo yetu na uvuvi inao uwezo wa kutuingizia fedha nyingi kuliko tulivyofikiri pale awali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 22/23 kwa mara ya kwanza taifa letu limeshuhudia tumeuza nyama nje ya taifa letu kutoka tani 1700 mpaka tani 12,000. Hii yote ni kutokana na diplomasia nzuri ya kiuchumi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, naomba sasa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23 na mpango wa bajeti ya wizara ya mwaka 22/23 kwa fungu 99 mifugo na fungu 64 uvuvi, ambayo pia inapatikana katika vishikwambi vya waheshimiwa wabunge na tovuti ya wizara www.mifugovuvi.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 22/23 Maeneo ya kipaumbele katika mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara ilianza kutekeleza mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo ili kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi na pato la taifa na kupunguza umaskini. Maeneo ya kipaumbele yaliyozingatiwa yalikuwa ni kuimarisha huduma za maji, huduma za malisho na vyakula vya mifugo, kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora za mifugo, kuimarisha afya ya mifugo, kuboresha huduma za ugani, kuimarisha huduma za utafiti na mafunzo ya taaluma za mifugo, kuimarisha masoko na kuwezesha uongezaji wa thamani mazao ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara kupitia fungu 99 ilitarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 40 hadi kufikia tarehe 30 Machi kiasi cha shilingi bilioni 19.9 tumeweza kuzikusanya. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 bajeti iliyoidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya wizara kupitia fungu 99 ilikuwa ni shilingi bilioni 92, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 21.3 zilikuwa ni mishahara, shilingi bilioni 24 matumizi mengineyo na shilingi bilioni 46 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ikijumuisha shilingi milioni 138.9 fedha za nje kwa ajili ya miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Machi 31, 2023 shilingi bilioni 29.6 zimepokelewa na kutumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sawa na asilimia 65.4 ya shilingi bilioni 45.3 zilizotengwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15.4 zimetumika kulipa mishahara na shilingi bilioni 14.2 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, shilingi bilioni 27.2 sawa na asilimia 58.4 ya shilingi bilioni 46.7 zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo zimepokelewa na kutumika hadi Machi 31, 2023. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 27 ni fedha za ndani na milioni 106 ni fedha za nje. Hali ya sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022-2023 idadi ya mifugo nchini imeongezeka kutoka ng'ombe milioni 35.3 hadi ng'ombe milioni 36.6 na mbuzi kutoka milioni 25.6 hadi mbuzi milioni 26.6 na kondoo kutoka milioni 8.5 mpaka milioni 9.1. Pia kuku wameongezeka kutoka milioni 92.8 hadi milioni 97.9, ambapo kuku wa asili wameongezeka kutoka milioni 42.7 hadi milioni 45.1 na kuku wa kisasa kutoka milioni 50.1 hadi milioni 52.8 na nguruwe kutoka milioni 3.4 hadi milioni 3.7. Aidha, ukuaji wa sekta ya mifugo kwa mwaka 2021 umefikia asilimia 5.0 na kuchangia asilimia 7 kwenye pato la taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022 ng'ombe milioni 2,218,293 na mbuzi pamoja na kondoo milioni 2,121,187 wenye thamani ya shilingi trilioni 1.7 waliuzwa katika minada mbalimbali hapa nchini ikilinganishwa na ng'ombe milioni 2.19 pamoja na mbuzi na kondoo milioni 1.7 wenye thamani ya shilingi trilioni 1.5 waliouzwa katika mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa nyama umeongezeka kwa asilimia 4.3 kutoka tani 769,966 mwaka 2021 hadi tani 803,264.3 mwaka 22/23. Uzalishaji wa maziwa umeongezeka kutoka lita bilioni 3.4 mwaka 2021 hadi lita bilioni 3.6 mwaka 2022-2023, sawa na ongezeko la asilimia 5. Vipande vya ngozi milioni 14 Vimezalishwa mwaka 2022 ikilinganishwa na vipande vya ngozi milioni 13.6 vilivyozalishwa mwaka 2021-2022. Uzalishaji wa mayai umeongezeka kutoka mayai bilioni 4.9 mwaka 2021-2022 hadi bilioni 5.5 mwaka 22-23, sawa na ongezeko la asilimia 12-13. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 35 ya kaya zilizopo nchini zinajishughulisha na ufugaji. Kati ya hizo asilimia 39.3 wanafuga ng'ombe, asilimia 36.2 wanafuga mbuzi, asilimia 13.5 wanafuga kondoo na asilimia 10.9 wanafuga nguruwe. Aidha, asilimia 55.4 ya kaya hizo pia hujishughulisha na ufugaji wa kuku. Utekelezaji wa majukumu ya sekta ya mifugo, sera, sheria na kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22-23 Wizara imekamilisha mapitio ya sera ya taifa ya mifugo ya mwaka 2006 na kuandaa rasimu. Aidha, sheria 9 za sekta ya mifugo zimefanyiwa urekebu kwa maana revision, ambapo zinasubiri kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Vile vile marekebisho yamefanyika kwa kanuni mbili zilizo chini ya sheria ya magonjwa ya wanyama sura 156 pamoja na sheria ya tasnia ya nyama sura 421 tafsiri na kanuni kwa lugha ya Kiswahili. Aidha, kutoka katika lugha ya Kiingereza kwenda katika lugha ya Kiswahili. Aidha, wizara imetangaza notisi ya wakaguzi wa ngozi 101 yenye GN namba 285 ya mwaka 2023 kupitia sheria ya biashara ya ngozi sura namba 120. Maji, malisho na vyakula vya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22-23 wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imetambua na kuyasajili maeneo 77 ya malisho yenye jumla ya hekta 994,827 kutoka kwenye halmashauri 8 za wilaya, ambapo maeneo hayo yametangazwa kwenye gazeti la serikali kwa GN namba 597 ya tarehe 7 mwezi wa 10 2022. Pia wizara kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi imetenga jumla ya hekta 195,028 za maeneo ya malisho katika halmashauri za wilaya 14 na hivyo kufanya maeneo ya malisho yaliyotengwa kufikia hekta 3,384,485 kutoka hekta 3,185,189,456 mwaka 2021-2022, sawa na ongezeko la asilimia 6.1. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22-23 kilo 22,691 za mbegu bora za malisho zilizalishwa ikilinganishwa na kilo 4481 zilizozalishwa mwaka 21-22. Pia marobota 248,209 ya hei yamevunwa katika mashamba ya serikali na watu binafsi. Aidha, taarifa kuhusu ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya maji kwa ajili ya mifugo inapatikana katika ibara ya 64 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa imeanzisha mashamba darasa 100 ya malisho yenye ukubwa wa hekta wa ekari 520 katika halmashauri 44 na kusambaza mbegu tani 8.56 kwenye mamlaka za serikali za mitaa na wafugaji binafsi. Kuendeleza ufugaji kwenye kijiji cha Msomera. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendeleza eneo la wafugaji la Msomera, wizara imetekeleza yafuatayo: Moja, kupima na kutenga vitalu vya ufugaji 112 vyenye ukubwa wa hekta 100 kila kimoja kwa ajili ya malisho, kujenga bwawa la maji, lakini pia vile vile kujenga majosho 6 na kukarabati moja. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara pia imeimilisha ng'ombe 1252. Tumeanzisha mashamba darasa 4 yenye ukubwa wa ekari 10 kila moja na kuyapatia mbegu za malisho kilo 280, kusambaza mbegu za malisho Kilo 110 kwa wafugaji binafsi na kusaidia uhamishaji wa mifugo 13,937 kutoka pori tengefu la Loliondo kwenda Msomera. Aidha, kwa kushirikiana na Heifer International, wananchi wamehamasishwa kuunda ushirika wa wafugaji, wamefundishwa usindikaji mdogo na biashara ya maziwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, pia tumefanikiwa kujenga kituo cha kisasa cha ukusanyaji wa maziwa katika eneo hili la Msomera. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji mbegu bora na masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara imezalisha dozi 116,558 za mbegu bora za ng'ombe katika kituo cha taifa cha uhimilishaji NAIC pale Arusha. Pia ng'ombe 60,697 wamehimilishwa nchini ikilinganishwa na ng'ombe 64,463 waliohimilishwa mwaka 21/22. Aidha, madume bora 366 ya ng'ombe yamenunuliwa na kusambazwa kwa vikundi vya wafugaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara imejenga minada 19, kukarabati minada 4 ili kuboresha mazingira ya biashara ya mifugo. Pia tumenunua minada 82 na tunaendelea kusambaza kwenye minada. Afya ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Oktoba 30 mwaka 2022 jumla ya mifugo 5,292,738 wametambuliwa na kusajiliwa kwenye mfumo wa utambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 lita 52,560 za dawa za kuogesha mifugo zenye thamani ya shilingi bilioni 2.39 zimenunuliwa na kusambazwa. Aidha, ujenzi wa majosho 257,000 katika mamlaka za serikali za mitaa 83 unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 jumla ya dozi 243,365,631 za chanjo zimetolewa kwa mifugo mbalimbali dhidi ya magonjwa mbalimbali ikilinganishwa na dozi 223,592,415 zilizotolewa mwaka 2021 2022. Huduma za ugani wa mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara imenunua pikipiki 1200 kwa ajili ya maafisa ugani na magari 13 kwa ajili ya kuratibu huduma za ugani katika sekretarieti za mikoa. Pia yametolewa mafunzo rejea kwa maafisa ugani 515. Aidha, maafisa ugani 3018 kati ya 3201 wamesajiliwa katika mfumo wa M Kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara imeanzisha vituo atamizi 8 vyenye uwezo wa kuwa na vijana 240 kwa wakati mmoja. Hadi kufikia mwezi Machi 2023 jumla ya vijana 238 wakiwemo vijana wa kike 71 na vijana wa kiume 167 wamesajiliwa. Vijana hao wamewezeshwa kununua ng'ombe 2222 ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa ajili ya utekelezaji wa mpango ambapo kila mnufaika atapatiwa ng'ombe 10 wa kunenepesha na kuwauza kila baada ya miezi mitatu kwa awamu 4 kwa mwaka hadi anapohitimu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe taarifa ya kwamba ng'ombe hawa 10 kama mbegu, kijana yule anapomaliza mafunzo yale ndiyo mtaji, na tumemwandalia eneo katika maeneo ya ardhi ya serikali aweze kwenda kunenepesha, waweze kuzalisha nyama nzuri, tuingize viwandani na hatimaye tuweze kuexport nyama ya kutosha kwenda katika mataifa yanayohitaji. Na hii itatoa ajira na itakuwa ni fursa kwa vijana wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya ranchi ya taifa ya NARCO. Ili kuimarisha utendaji wa NARCO, wizara imeanza kutekeleza mpango wa mabadiliko wa miaka mitatu 22/23 hadi 2024 2025 wenye vipengele vitano ambavyo ni uboreshaji wa mbari za mifugo, uendelezaji wa malisho na vyakula vya mifugo, Unenepeshaji wa mifugo, skimu za unenepeshaji kupitia vijana na wanawake na uendelezaji wa masoko. Aidha, utekelezaji wa maeneo hayo umehusisha uwekezaji wa shilingi bilioni 4.6 zilizotengwa kutoka serikalini zilizowezesha kununua ng'ombe wazazi 1,000, matrekta mapya 4, matela 4, beila za kukusanyia majani 3, reki 1 na kuchimba visima virefu 7 katika ranchi za Kongwa, Mzeri na Ruvu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa jambo hili kwa mara ya kwanza toka NARCO imeanzishwa na baada ya kuonekana kuwa imepotea, na sasa kwa haya tunayoyafanya, naomba nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya wenzangu wote wizarani kumshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu na utayari wake wa kutuelekeza maono yake, na hatimaye tunaanza kwa vishindo na kwa maelekezo yake kufufua shirika letu hili pendwa la NARCO. Mheshimiwa Naibu Spika, uwekezaji huu utaiwezesha NARCO kutumia maeneo yake kikamilifu na kuongeza tija. Aidha, katika mwaka 22/23 marobota 38,200 ya malisho yamezalishwa na nyama kwa maana ya Kongo beef tani 159.2 zimezalishwa na kuuzwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii pia kuwataarifu waheshimiwa wabunge, hapo nje kuna maonesho na nyama yetu ya Kongo beef ipo nzuri sana, inapatikana, karibuni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara kupitia bodi ya nyama imeendelea kusimamia biashara ya nyama kwenda nje ya nchi, ambapo hadi tarehe 30 2023 tani 12,243.79 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 51 894 622 zimeuzwa nje ya nchi ikilinganishwa na tani 8,877 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 36 264 786 elfu kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 43.1. Biashara imekuwa kutokana na jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji pamoja na uwepo wa machinjio 6 zenye ithibati ya kusafirisha nyama nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Machi 31, 2023, Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania, yaani TVLA, imezalisha dozi milioni 51 30 elfu tatu mia, milioni bilioni 51 34 elfu 610 za aina 7 za chanjo za magonjwa ya kipaumbele na kuzisambaza nchini ikilinganishwa na dozi bilioni 50 milioni 50 640 250 zilizozalishwa katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Wakala wa mafunzo ya mifugo kwa maana ya LITA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022 LITA imeboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kujenga kumbi 4 za mihadhara na hosteli 2 katika kampasi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, ukusanyaji wa maduhuli. Katika mwaka 23/24 wizara kwa upande wa sekta ya mifugo inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 42 milioni 105 kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, maeneo ya kipaumbele katika sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango na bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi kwa mwaka 2023 2024 umeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. 1. Kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa malisho na maji kwa ajili ya mifugo yetu. 2. Kuongeza ajira kwa vijana na wanawake ili kuimarisha upatikanaji wa malighafi za viwanda vya mazao ya mifugo. 3. Kuboresha mbari za mifugo kwa maana ya koo za mifugo. 4. Kuimarisha afya ya mifugo. Na 5, kuboresha huduma za ugani, mafunzo na utafiti wa mifugo. Na 6, kuanzisha kusudio la kuanzisha mamlaka ya kusimamia miundo mbinu ya mifugo.
Na saba, kuimarisha biashara na kuongeza thamani ya mifugo na mazao yake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza vipaumbele hivyo, baadhi ya kazi zitakazofanyika katika mwaka 2023-2024 ni pamoja na kuanzisha skimu za umwagiliaji katika mashamba ya malisho ya Vikuge na Langwira, Vikuge pale Kibaha na Langwira kule Ruvuma, pamoja na ranchi za Narco za Kongwa na Mzeri, na kujenga mabwawa na visima virefu kwa ajili ya maji ya mifugo na kuanzisha mashamba darasa 150 katika mamlaka za serikali za mitaa na taasisi za wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nataka kulihakikishia Bunge ya kwamba tumekubaliana na tumedhamiria katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maeneo yote ya mifugo yanayomilikiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni lazima yatumike kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuzalisha nyasi ambazo zitatumika kwa matumizi ya ndani ya taifa letu, ambayo itaondoa migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya wafugaji na hifadhi, lakini pia vile vile kwa diplomasia kali kabisa ya uchumi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, soko la majani kwa maana ya malisho limefunguka. Waheshimiwa wabunge, karibuni sana, tuwekeze kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunailisha dunia sio nyama tu na samaki, bali pia na majani. Tunataka tuone ng'ombe, tunataka tuone majani yakisafirishwa kutoka ndani ya taifa letu yakienda nchi za Asia na kwengine wanakohitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha vituo vipya vya uwekezaji vya vijana na kuendeleza vituo vingine vilivyoanzishwa. Tatu, kuimilisha ng'ombe 100,000, kuendelea kununua madume bora na kuyagawa kwenye vikundi vya wafugaji, kununua ng'ombe wazazi 1,200 kwa ajili ya mashamba ya serikali ya kuzalisha mitamba na kuzalisha dozi milioni 1.5 na mbegu za bora za mifugo katika kituo cha Nike. Nne, kuendesha kampeni ya udhibiti magonjwa kwa kujenga majosho 246, kununua dawa za kuogesha mifugo lita 56,000 na kusambaza chanjo dozi milioni 500. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba jambo la vaccination kwa maana ya kupiga chanjo mifugo yetu ni jambo ambalo litafanywa katika utaratibu, tukisimamia sisi sote kwa pamoja kuhakikisha kila mfugo katika taifa letu uweze kuchanjwa. Hii nayo ni katika mkakati wa kuongeza mauzo ya export, tupate forex na kuboresha mifugo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tano, kununua pikipiki 1,200 na magari matatu, zana za huduma za veterinari na zana za umilishaji kwa maana AI kiti 184. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza wizara hatutaishia kuwapa pikipiki tu wagani wetu, lakini mtawaona wagani vijijini kule tukiwa tumewakabidhi na kiti za kufanyia kazi ya utoaji wa huduma za mifugo katika vijiji vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha kampasi mpya ya Lita Songwe, kukamilisha taratibu za upatikanaji wa ithibati kwa mbegu za malisho ili ziuzwe madukani. Mheshimiwa Naibu Spika, mbegu za mazao mengine yote, mpunga, mahindi na nyinginezo, zinauzwa madukani, lakini mbegu za majani ya malisho kwa ajili ya mifugo haziuzwi madukani. Kwa mara ya kwanza serikali tunakwenda kuhakikisha kwamba mbegu hizi za malisho zitauzwa madukani pia ili wafugaji wetu waweze kuzipata kwa urahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha skimu za unenepeshaji katika mashamba ya NARCO. Narudia hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha skimu za unenepeshaji katika mashamba ya NARCO na vituo vya kupumzishia mifugo, kujenga na kukarabati minada na kufunga mizani kwenye minada ya awali na kujenga vituo vipya 10 vya kukusanyia maziwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hili nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge ya kwamba tumefungua milango kwa vijana wetu na wakina mama katika maeneo yetu ya NARCO. Tunataka twende tukafanye skimu za kunenepeshea mifugo na tuwaunganishe na masoko. Na pia Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lituunge mkono. Tunataka tueneshe zoezi la kupeleka mizani kuanzia katika minada yetu ya awali. Hii biashara ya kuuza ng'ombe kwa makisio iwe ni mwisho. Ng'ombe wote wauzwe kwa kilo.
Kama vile ambavyo nyama inauzwa buchani kwa kilo, ianzie kule chini na sio kumnunua ng'ombe kwa kumkisia. Jambo hili litawaheshimisha wafugaji wetu wote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kukusanya maoni ya wadau na kufanya tathmini ya uanzishaji wa mamlaka ya kusimamia na kuendeleza miundombinu ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa tumeelekezwa na kamati yetu ya Bunge, na Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya Bunge imetoa maelekezo mahususi ambayo natumai itakuja yenyewe kujieleza hapa, ya kwamba tunataka tuwape heshima wafugaji wetu, na ndio maana tunakusudia tukusanye maoni haya ili tuone marambo, majosho, visima vya maji hivi ambavyo vipo katika maeneo yetu viwe na msimamizi wake. Hivi leo tunajenga josho, tunajenga lambo, lakini matokeo yake halina msimamizi ambaye anaweza kusema jambo hili liko sawa, jambo hili haliko sawa, huyu achangie, huyu asichangie. Lakini sasa kwa maelekezo ya Bunge tunakwenda kukusanya maoni, tutatanua uwanja, wadau wote waunganike waweze kutupa maoni yaliyothibiti na hatimaye tufike katika hatua itakayokuwa imetufikisha mahala hapa ili wafugaji wetu waweze kupata huduma hii kwa ufasaha kabisa. 10, Mheshimiwa Naibu Spika. 9, Mheshimiwa Naibu Spika, kuvutia wawekezaji kwenye mbegu bora za kuku, vyakula vya mifugo, madawa na chanjo pamoja na uzalishaji wa mbari za mifugo na mbegu za malisho. 10, kutambua na kusajili kwenye mfumo wa kielektroniki takriban mifugo milioni 40 603,262 ili kuwa na taarifa sahihi kwa ajili ya kuboresha mifugo na kukidhi hitaji la masoko ya ndani na nje ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya uvuvi fungu 64, hali halisi ya sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022 sekta ya uvuvi ilichangia asilimia 1.8 kwenye pato la taifa na kukua kwa asilimia 2.5. Aidha, sekta ya uvuvi inatarajia kutoa ajira za moja kwa moja kwa wavuvi 197,763 na wakuzaji viumbe maji kwa maana ya wafugaji samaki na wakulima wa mwani, wanenepeshaji kaa na wengineo 34,057 na takriban Watanzania milioni 4.5 wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali zinazohusiana na uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022 biashara ya mazao ya uvuvi imeendelea kuimarika katika soko la ndani na nje ya nchi hadi kufikia mwezi Aprili 2023 jumla ya tani milioni kumradhi Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya tani 29,466.98 za mazao ya uvuvi zenye thamani ya shilingi bilioni 453.8 na idadi ya samaki hai wa mapambo 150,308 wenye thamani ya shilingi bilioni 1.82 waliuzwa nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 idadi ya miundombinu ya ukuzaji viumbe maji imefikia mabwawa 32,878 na vizimba 993, vitotoleshi kwa maana hatcheries vya kuzalisha vifaranga vya samaki, viwanda 8 vya kutengeneza chakula cha samaki. Aidha, uzalishaji wa mazao mbalimbali ya ukuzaji viumbe maji ulifikia tani 33,525 na vifaranga vya samaki 35,967,180, ambapo kati ya hivyo vifaranga 31,000 vimepandikizwa katika malambo mbalimbali nchini ili kuongeza upatikanaji wa samaki. Mapato na matumizi, makusanyo na maduhuli ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, 22/23 wizara ilipanga kukusanya shilingi bilioni 40 kupitia fungu 64. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 17.7.4 zimekusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara kupitia fungu 64 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 176.2. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 40 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 135 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mwaka 22/23 fungu 64 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 40. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12.7 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na shilingi bilioni 27.8 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Hadi Machi 2023 jumla ya shilingi bilioni 16 zimetolewa sawa na asilimia 41.5 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 9.3 ni fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 7.5 ni fedha za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara kupitia fungu 64 ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 135.7 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwa ni fedha za ndani na nje. Hadi April 2023 jumla ya maombi shilingi bilioni 41.2 yamewasilishwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 6.6 zimelipwa na shilingi bilioni 34.6 zipo kwenye hatua mbalimbali za malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi hadi kufikia April 2023 jumla ya siku kazi 4743 za doria zimefanyika, ambapo ni sawa na asilimia 60.8 ya lengo la mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara imefanya kaguzi 8649 kati ya kaguzi 9472 zilizopangwa na kuhakikiwa ubora, usalama na mazao ya uvuvi na uimara wa mfumo wa uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia April 2023 watalii 35,562 walitembelea hifadhi za bahari na maeneo tengefu, ambapo shilingi bilioni 1.68 zilikusanywa ikilinganishwa na watalii 22,562 ambapo shilingi bilioni 1.18 zilizokusanywa katika mwaka 21/22 ikiwa ni ongezeko la asilimia 42.4. Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko hili la watalii limetokana na jitihada maksusi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuutangaza utalii wa nchi yetu kupitia filamu ya Royal Tour. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 jumla ya vifaranga vya samaki milioni 35.9 vimezalishwa nchini ikilinganishwa na vifaranga milioni 30.3 vya mwaka 21/22, sawa na ongezeko la asilimia 18.6 la uzalishaji. Vile vile jumla ya wananchi 8788, asilimia 18, wananchi 8788 walipatiwa mafunzo kuhusu mbinu bora za ufugaji samaki na udhibiti wa magonjwa ikilinganishwa na wananchi 7884 wa mwaka 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana na watu wenye ulemavu inaendesha programu maalum ya uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji kwa maana ya ufugaji wa samaki, unenepeshaji kaa na kilimo cha mwani kwa vijana 500, ambapo awamu ya kwanza imenufaisha vijana 200. Vile vile wizara inaendelea na taratibu za kuwapata vijana wengine 300 wanaotarajiwa kupewa mafunzo katika awamu hii ya pili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuvutia uwekezaji wa serikali na sekta binafsi, Tafico imeandaa mpango wa biashara kwa maana business plan ambao umeainisha miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuongeza tija katika uvuvi wa bahari kuu na mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi. Pia katika mpango huo, Tafico itashirikiana na sekta binafsi katika kuibua na kutekeleza baadhi ya miradi kwa utaratibu wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu imetoa leseni za uvuvi wa bahari kuu kwa meli 48, ambapo meli 3 ni za ndani na meli 45 ni za nje, ikilinganishwa na leseni 25 zilizotolewa mwaka 2021 2022. Kuongezeka kwa leseni hizi kumeongeza makusanyo kutoka shilingi bilioni 3.3 mpaka bilioni 6.2 katika mwaka 22/23. Ongezeko hilo limechangiwa na juhudi za makusudi za kufungua mipaka na kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili ndio maana tunataka tuhakikishe kwamba Tafico ifunguke, ialike uwekezaji kwa kushirikiana nayo, iwe na meli za kutosha na yenyewe ichukue leseni kutoka mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu iende ikavue, ili kusudi tusitegemee ule mapato ya kutokana na leseni zile za makampuni ya nje peke yake, bali tuzalishe wenyewe, tuchakate, tuuze katika soko letu la ndani na vile vile kiasi tuweze kuuza katika masoko yetu ya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022 kampuni ya Albacora Group ya Uhispania imeshusha hapa nchini tani 100 za samaki wasiolengwa kwa maana bycatch, pamoja na kufundisha mabaharia wa Kitanzania 10, watano kutoka Tanzania bara na watano kutoka Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nichukue fursa hii kumshukuru sana pacha wangu Mheshimiwa Makame, Waziri wa Uchumi wa Bluu, ambaye yuko pale juu, kwa ushirikiano mzuri anaonipa wakati wote tunapoyaendea majambo haya yanayohusu uvuvi, haswa uvuvi wa Bahari Kuu na hata ule mwingine, na tunazo program za pamoja za kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, hawa wanakwenda kuwa ndio machampion wa uchumi wa bluu katika taifa hili na barani Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 22/23 Wizara imeendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko, ambapo usanifu wa kina kwa maana detailed design umefanyika na kazi ya ujenzi imeanza. Mradi wa mkopo nafuu kwa maana masharti nafuu, Extended Credit Facility ECF. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022 2023 serikali ilitenga shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kuwawezesha mikopo nafuu wavuvi kwa kuwakopesha boti 158 za uvuvi kwa wanufaika 2753 na mradi wa vizimba 613 vya kufugia samaki vyenye wanufaika 3154 na mkopo wa pembejeo za ukulima wa mwani kwa wanufaika 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba katika eneo hili uniruhusu niseme yafuatayo. Mheshimiwa Naibu Spika, miaka miwili iliyopita mimi Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, nilifanya utafiti wa kisayansi, na utafiti ule ulionyesha kwamba moja ya kikwazo kikubwa kinachopelekea wavuvi wetu washindwe kufanya vizuri ni zana duni, jambo ambalo limekuwa likisemwa na waheshimiwa wabunge mara kadha hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, utafiti ule umethibitisha ni kweli, na kwa kushirikiana na manguli wa sayansi ya samaki Profesa Yunus Daudi Mgaya, makamu mkuu wa chuo mstaafu ambaye yuko pale, mwalimu wangu namshukuru sana, na Profesa Razak Lokina ambaye ni mchumi wa samaki, makamu mkuu wa chuo kikuu cha UDOM, tuliandika andiko ambalo limetangazwa katika Journal of Geographical Association of Tanzania la chuo kikuu cha Dar es Salaam, linalothibitisha ni kweli kwamba wavuvi hawa wanahitaji zana bora, na ndiyo maana serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza jambo hili kwa vitendo kwa kuanzia na boti 158, na katika mwaka huu tutaendelea nalo jambo hili kwa mapana na marefu zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile sehemu ya fedha hizi zilielekezwa katika kuanzisha mashamba darasa 13 ya ufugaji wa samaki katika halmashauri za wilaya 13 kama zilivyoainishwa katika ibara ya 202. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea na utaratibu wa ununuzi wa meli mbili za uvuvi wa Bahari Kuu zenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya shirika la uvuvi la taifa Tanzania Tafico, na katika mwezi huu wa Juni Julai tangazo la mkandarasi wa kuweza kutengeneza meli hizi litatangazwa rasmi ni waheshimiwa wabunge, na hatimaye shirika letu lianze kuwa na meli zenye mita 24 ambazo zitaliwezesha shirika hili kuvua katika maji ya ndani ya bahari, lakini pia vile vile na kwenda katika maji makubwa kwa maana ya maji yale ya EEZ. Mheshimiwa Naibu Spika, Katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 17.5 kwenye sekta za mifugo na uvuvi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 13 zilitolewa kwa wazalishaji katika sekta ya mifugo na shilingi bilioni 3.35 zilitolewa kwenye sekta ya uvuvi. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi kaka yangu ndugu Nyabundege ambaye yuko pale jukwani, aendelee kuongoza jambo hili tuweze kuweka heshima kwa wafugaji na wavuvi wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo iliyotolewa ilielekezwa kwenye maeneo yafuatayo: ufugaji wa kuku, unenepeshaji wa ng'ombe kwa maana ya fattening kwenye miradi 13 iliyopo katika mikoa ya Tabora, Pwani na Manyara. Na hili naomba niwasisitize na kuwaomba waheshimiwa wabunge na wadau wetu wengine wa mifugo katika mikoa yetu wachangamkie huduma hii ya mikopo kutoka TADB na mabenki mengine ya kibiashara NMB, NBC, CRDB, Equity Bank, wote wako tayari hivi sasa wanatoa pesa nyingi sana kwa program za fattening, za unenepeshaji wa ng'ombe. Fursa imefunguka, Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua fursa, tuichangamkie. Mheshimiwa Naibu Spika, ufugaji wa nguruwe pia ulipata pesa, miradi 7 iliyopo katika mikoa ya Pwani na Mara. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa chanjo za mifugo, ufugaji wa samaki katika mabwawa, mradi mmoja uliopo mkoani Pwani ambao unafanywa na kampuni ya Tanlapia. Naomba waheshimiwa wabunge mkipata nafasi mkaone maajabu ya kazi nzuri inayofanywa pale. 7, ununuzi na uuzaji wa samaki kutoka Ziwa Victoria zilitolewa kwenye miradi miwili iliyopo Ukerewe. Kiko kikundi kinaitwa Bukasiga kinachoongozwa na Mheshimiwa mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Michael Mkundi, ambapo kinafanya vizuri sana. Wameweza kuzalisha barafu na vile vile wameweza kupata pesa kutoka Benki ya Kilimo ya kununua mashine ya ukaushaji wa dagaa. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana wana Ukerewe wale kwa kazi kubwa na nzuri ile wanaoifanya. Ufugaji wa samaki kwenye vizimba, miradi miwili ya uvuvi katika mkoa wa Mara. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inatekeleza mradi wa Blue Economy for Growth wenye lengo la kuinua uzalishaji wa mazao ya mwani na uvuvi wa samaki kwa kutoa mikopo ya gharama nafuu kwa ajili ya ununuzi wa boti za kisasa, ujenzi wa vizimba vya kufugia samaki na utoaji wa ushauri wa kitaalamu. Hadi sasa maombi 400 yamepokelewa na yanafanyiwa uchambuzi. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa yote iliyozungukwa na maziwa makuu: Victoria, Tanganyika, Rukwa na Nyasa na mikoa inayopakana na bahari ya Hindi. Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele katika mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 sekta ya mifugo na uvuvi imepanga kutekeleza vipaumbele vinavyoendana na kufungamanisha uchumi wa bluu, hususan matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi ikiwemo uvuvi wa asili na ukuzaji wa viumbe maji. Vipaumbele hivyo ni pamoja na kuimarisha uwezo wa uvuvi katika bahari kuu, kuimarisha taasisi za uvuvi ili kuongeza ushiriki katika uchumi wa bluu, kusudio la kuanzisha mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi nchini Tanzania, lakini pia vile vile kuongeza uwekezaji katika miundo mbinu ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji, kuimarisha udhibiti wa ubora wa mazao ya uvuvi na masoko, kuimarisha huduma za ugani wa uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza vipaumbele hivyo, baadhi ya kazi zitakazofanywa katika mwaka 23/24 ni pamoja na: 1, kuendelea na ujenzi wa bandari ya uvuvi ya Kilwa Masoko, ununuzi wa meli 3 za uvuvi wa bahari kuu, kufanya utafiti wa wingi na mtawanyiko wa samaki katika bahari kuu na kutoa leseni kwa meli za uvuvi wa bahari kuu kupitia mamlaka yetu ya uvuvi wa bahari kuu. 2, kuimarisha taasisi za uvuvi kwa kujenga miundombinu muhimu, kununua boti zenye vioo chini ili kuongeza utalii kwenye hifadhi za bahari na maeneo tengefu kwa maana ya ecotourism, kufanya tafiti za kujua wingi, aina na mtawanyiko wa samaki katika maziwa na bahari ya Hindi, kujenga vyumba vya mihadhara na vifaa vya kufundishia katika kampasi 5 za vyuo vyetu vya FETA. Aidha, kwa kushirikiana na sekta binafsi, Tafico itajenga viwanda vya kutengeneza chakula cha samaki na kuchakata mazao ya uvuvi, itakarabati gati la kuegesha meli na kununua magari ya ubaridi, Kutoa mafunzo kwa mabaharia kuhusu uvuvi wa bahari kuu na kujenga ghala la ubaridi, jengo la mtambo wa kuzalisha barafu na jengo la uhandisi wa mitambo ya uvuvi. Serikali inakusudia kuanzisha mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi mahsusi kwa ajili ya kusimamia na kuendeleza rasilimali za uvuvi kwa lengo la kuongeza ufanisi katika usimamizi, ulinzi na uendelezaji wa rasilimali za uvuvi. Mamlaka hii itawezesha kupunguza au kuondoa changamoto zinazoikabili sekta ya uvuvi, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na uvuvi haramu, hivyo kuongeza wingi wa samaki, usalama wa chakula, ongezeko la ajira, kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla wake. Swala hili ni utekelezaji wa sera ya taifa ya uvuvi ya mwaka 2015 na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 43F, lakini na maelekezo maksusi ya kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Waziri, nenda kwenye hitimisho na nenda kwenye maombi ya pesa.
Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kuiwezesha wizara kufanikisha majukumu yake. Mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 22/23 yametokana na uongozi bora na mahiri wa serikali wa awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kusahau hamasa na ushiriki wa wananchi wakiongozwa na waheshimiwa wabunge na madiwani wote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kuwatambua na kuwashukuru washirika wa maendeleo waliochangia mafanikio ya sekta za mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa jimbo la Mkuranga ambao muda wote wameendelea kuniunga mkono katika kutekeleza majukumu yangu ya jimbo na ya taifa kwa ujumla. Nataka niwahakikishie kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa juhudi na maarifa ili kuleta mabadiliko ya kimaendeleo katika jimbo letu na taifa kwa ujumla. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa jumla ya shilingi bilioni 295 920 933. Kati ya fedha hizo bilioni 112 46 elfu milioni samahani, jumla ya bilioni 112 46 milioni 777,000 ni kwa ajili ya mifugo fungu 99, na shilingi bilioni 183 874 156 ni kwa ajili ya sekta ya uvuvi fungu 64. Mchanganuo wa fedha hizo zinazoombwa kwa kila fungu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, inaomba jumla kutumia jumla ya shilingi bilioni 112 46 milioni 777 kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya sekta ya mifugo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 50 122 677 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 61 61 924 milioni 107 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Mgawanyo wako ni kama ifuatavyo. Fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 50.1, mishahara ni bilioni 23.9, matumizi mengineyo ni bilioni 26.1. Fedha za matumizi ya maendeleo bilioni 61.9, fedha za matumizi ya ndani, fedha za ndani ni shilingi bilioni 56.5 na fedha za nje ni bilioni 5.3. Fungu 64 sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaomba jumla ya shilingi bilioni 183.8 kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya sekta ya uvuvi. Kati ya fedha hizo bilioni 49.4 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 134.4 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Mishahara ni shilingi bilioni 15.3 na matumizi mengineyo ni bilioni 34. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha za ndani ni shilingi bilioni 110.6 na fedha za nje ni shilingi bilioni 23.7. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.